Waandishi wa habari, habarini za asubuhi, lakini pia karibuni sana Wasafi Media, na hapa ndio headquarter ya TV pamoja na mambo mengine mengi ambayo mtakuja kuyafahamu kwenye hili jengo kuna kitu gani. Lakini pia naweza kuchukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha viongozi wa Wasafi Media pamoja na staff mbalimbali ambao wako hapa na pia wale ambao wapo majumbani wanatutizama kupitia Wasafi TV muda huu. Habarini za asubuhi pia tena. Kikubwa leo tumekutana hapa, yatazungumzwa mambo mengi kiundani ili Watanzania waweze kufahamu kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakuja kutokea mwezi huu wa 11 pamoja na mwezi wa 12 na vitu vingine ambavyo vitaendelea mbeleni kupitia Wasafi Media. Hivyo kikubwa leo waandishi wa habari tumewaita hapa, mtapata nafasi ya kuuliza maswali yoyote ambayo mko nayo, lakini tulikuwa tunapendelea zaidi maswali hayo yawe ndani yanahusiana na vitu ambavyo vitazungumzwa leo asubuhi hii. Na pia kitu kingine, tunafahamu raia wa Tanzania wanataka kujua ni kitu gani ambacho kitazungumzwa hapa. Hivyo kupitia nyinyi waandishi wa habari tunafahamu kwamba mtasaidia Watanzania kuweza kuelewa ama kufahamu ni kitu gani ambacho kitazungumzwa hapa kupitia maswali yenu. Kwa naomba tuwe patient kidogo tuweze kumsikiliza ama kuwasikiliza viongozi wa Wasafi Media pamoja na Wasafi, wasanii wote kiujumla. Na nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha meneja Babu Tale, karibu kidogo uweze kumkaribisha CEO.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Naitwa Hamisi Shabani Taletale almaarufu kama Babu Tale. Sina mengi sana ya kusema zaidi ya kusema kwamba tunawashukuru sana kwa kuja ndugu waandishi, na tunashukuru sapoti zenu zote ambazo mkiwa mkitupa tangu tumeanza safari yetu ya mziki mpaka tumekuja na sisi kujiunganisha na media yetu, na kuna safari nyingine tunaenda. Nisingependa kupoteza muda kwa sababu muda ndo huu. Naomba nimkaribishe Diamond Platnumz tufungue kikao, tuzungumze kilichotuleta hapa. Baada ya hapo nikihitajika tena kuongea nitaongea, akihitajika Fela ataongea, akihitajika Salamu ataongea. Karibu.
Nashukuru sana bosi wangu Babu Tale, asante sana. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote wamefika hapa siku ya leo sana, kwa sababu tunaamini mna majukumu mengi na makubwa kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia familia nyumbani, lakini kwa support yenu kubwa kwetu umefika, tunashukuru sana. Lakini washukuru pia watu waliokuwa majumbani watazama live sasa hivi na yeyote ambaye anafuatilia ama kutusikiliza kupitia kwenye radio, japo tujaisema rasmi. Asanteni sana. Well, kikubwa ambacho tulikuwa tumewaalika siku ya leo, kwanza kabisa ni kuambia rasmi juu ya Wasafi Festival. Najua ni muda mrefu watu walikuwa wamekisubiria sana. Wengine wakasema bwana, vipi tena tunafanya Wasafi Festival au bado au tena mwaka huu itakuwa hamna. Lakini mwaka huu tunafanya, na siku ya leo ndio tunaianza rasmi kuitambulisha kwa wananchi wote na watu wote. Wasafi Festival ambayo itaenda mikoa mbalimbali nchini Tanzania, lakini ukiacha nchini Tanzania pia na nje ya Tanzania. Na kwa sababu gani nje ya Tanzania? Kwa sababu kupitia support yenu kubwa mnaotupa wanahabari na vyombo vyenu, kiukweli imesababisha mziki wetu umekuwa na umekuwa na nafasi kubwa sana, sio tu ndani ila nje. Na katika kuongeza chachu ya burudani na kuhakikisha kwamba kweli kazi kubwa mlioifanya imefanikiwa, basi kufanya show kule ili na nyinyi muone zile report ambazo mmezifanyia kwa ukubwa sana kusupport kazi zetu. Wasafi Festival show ya kwanza kabisa itakuwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 na Ngwanda sijaona Mtwara. Kulikuwa kuna vuta nikuvuta kidogo, ianzie wapi ianzie wapi, nikajaribu kuvuta vuta iende Kigoma kidogo ianzie pale, lakini wakanizidi nguvu wenzangu na wananchi walikuwa wanapiga kura kwamba ianzie Mtwara.
Tarehe 24 ya mwezi wa 11 itakuwa Mtwara. Ikitoka Mtwara tarehe 30 itakuwa Iringa. Tarehe 2 naondoka hiyo Morogoro na mikoa mingine inafuata. Kiukweli kwa changamoto kama unavyojua sio rahisi kusema ufike mikoa yote ya Tanzania kwa sababu Mungu atujalie kidogo nchi yetu kubwa na kuna mikoa mingi, ila tutajitahidi katika kila kanda, katika kila mikoa tuifikie. Na tamasha la Wasafi Festival litaanzia kama nilivyosema tarehe 24 mpaka kuisha kwa mwaka. Kama unavyojua ndugu zetu wa nje kidogo wanasemaga New Year's Eve, yani kuna mwisho wa mwaka fulani wa burudani. So na sisi tumetumia mwaka huo wa mwisho wa mwaka kufanya matamasha yetu. Tunajua kutoka kuna mambo ya mvua kidogo, sema tutapiga piga simu vijijini kwetu kule. Wastani nakubali hicho kitengo. Kwa bahati mbaya siku ya leo hatukuwa katika ku announce wafanyabiashara au wadhamini tuliokuwa tuko nao. Tuwasumbua tena kuwaita, lakini tuwashukuru wote ambao mpaka sasa hivi wako on board kwa sababu ya Wasafi Festival. Wasishangae wakaona mbona hawajawekwa hapa, tutawaweka siku yenu, msijali. Lakini pia kwa wale wengine ambao walikuwa wangependa kushiriki nasi, milango yetu iko wazi. Kama tunavyosema, vitu vyetu vingi vinakuwa ni vyetu wote. Lakini licha tu ya kwenda kufanya festival, kwa sababu sisi malengo yetu au dhumuni letu, kama mara nyingi watu wamekuwa wakitufuatilia, tunapendaga kufanya vitu vyenye mabadiliko, yani vyenye utofauti. Tunajua kuna matamasha tumekuwa tunafanya, watu wanafanya tofauti tofauti, lakini tunafanyaje Wasafi Festival iwe kitu tofauti, hata kila mkoa unapoenda iwe na faida. So katika kila mkoa tunaoenda itakuwa ni zaidi ya festival, kwa sababu tutakuwa pia tunajitahidi kurudisha kidogo, kwa sababu kipindi chote cha muziki tumefanya shughuli zetu mbalimbali, wamekuwa wakitusupport sana. Basi tunaamini sio tu kuwapelekea burudani, tuwapelekee zaidi ya burudani. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa tunaenda, cha kwanza kabisa tutakuwa tunahakikisha katika zile shule ambazo zina mazingira magumu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kwenye shule husika basi wanapewa uniform mpya, seti ya madaftari, begi, viatu, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa wao ndo watakuwa pengine wakina sisi wa baadaye au viongozi wa baadaye. So licha ya kwamba Mheshimiwa Rais ameweka elimu bure, ila tunaamini kuna nyenzo ndogo ndogo ambazo sisi tukizisaidia pia zitafanikisha katika masomo yao. Ukarabatiji wa shule tunaoenda huko, kwenye kutoa madawati tutatoa madawati, uniform tutatoa uniform. Lakini mbali ya hivyo pia kwa sisi, au mfano wangu niseme mimi, wengi ambao tumelelewa na wazazi wa kike, tunaaminigi sana katika wazazi wa kike, na katika kulithamini hilo tukasema katika kila mkoa tutakaoenda, wakina mama wenye idea chanya ya kibiashara 200 basi tutakuwa tunawaachia mtaji usiopungua laki laki kwa kila mmoja. Kama nilivyosema mwanzo, Wasafi Festival sisi tumepanga kuwa zaidi ya burudani. Sisi kuimba tunaimba kila siku. Yaani sisi maisha yetu ni show. Mfano mzuri, kesho nasafiri naenda Canada na show tatu, nikitoka Canada natoa Dubai na show tena. Kwa hiyo nikienda mkoa kama Mtwara nikiimba tu na kuondoka ni kama nimeenda kukusanya hela zao za korosho nije kutamba. So lazima napofika pale kuna kitu pia nikifanye. Nimshukuru pia dadangu Flaviana Matata kupitia mfuko wake ya Flaviana Matata Foundation ametuahidi kwamba katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, licha ya kwamba vile vitu vyake vya shule, lakini Flaviana Matata ana lavi ya ile ya urembo na anaamini pia katika urembo. So amesema katika kila mkoa tutakaoenda wakina dada wasiopungua 20 wataelekezwa namna ya urembo, lakini pia na kupatiwa zile seti za urembo ili wakaanze maisha, kwa sababu watu wengi wanapenda siku hizi kufanya makeup nini, kucha. So watakuwa wanapatiwa, nafikiri niambia si chini ya 50. So nimshukuru dada Flaviana Matata. Lakini mbele hicho pia tutajaribu kuangalia katika kila mkoa tunaoenda Changamoto husika. Changamoto husika kwa sababu kuna mikoa mingine ukisema uwapelekee uniform katika shule nzima kwa wanafunzi wote, labda wawekee madawati, wengine sio changamoto zao. Utakuta kuna sehemu zingine labda kuna vijiji fulani wana shida ya visima, wana shida changamoto mbalimbali ambazo pengine tukiwasaidia zitawasaidia kesho na kesho kutwa kuwa wanasikiza muziki wetu kifuraha zaidi. Tutakuwa tunazifix hizo. Lakini mbali hapo pia kukusanya vijana wenzetu, kukaa nao kwa pamoja na kupeana moyo na kuelekezana njia za namna gani unaweza kufikia katika malengo. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo vitu pasipo kutengeneza solution, kwa sababu unapoenda sehemu ukakutana na vijana au na watu wenye changamoto mbalimbali, ukawaambia tu wafanye hivi na hivi, alafu pasipo kuwapa solution kidogo, unawachia stress, kwa sababu mtu anakuwa anawaza mamilioni afajue anapataje. So tutakuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kama tunawaambia kitu na solution. Lakini ukiacha hivyo pia kuna zungumza na ndugu zangu wa TCRA kwamba kuibeba dhamana kupitia tamasha hili la kuwaelekeza vijana au watu wote wanaotumia mitandao kwamba namna utumiaji wa mitandao katika njia iliyokuwa sahihi, katika njia chanya. Nafikiri tukimaliza hapa tutakuwa na kikao na TCRA kwa ni namna gani sisi kama wasanii ambao pia tunaamini mitandao imetufikisha mbali zaidi. Napozungumza mitandao sizungumzii tu ya kijamii, lakini pia hata vyombo vya habari vilivyokuwa viko katika digital. So tutakuwa na kikao na TCRA kuona kama sisi kama vijana wao tunawezaje kulivaa hilo swala na kuweka mtazamo uliokuwa chanya katika vijana kutumia mitandao. Lakini mbali ya hivyo pia tunaamini sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unatangazwa. Yaani ni jukumu letu sisi. Kuna kipindi nilikuwa natangazaga utalii wa South Africa na viongozi na watu wengine wengi wakawa wanasikitika, lakini sasa unapokuwa msanii unakuwa tena ni kama biashara, mtu anakuwa anakulipa ufanye kitu, japokuwa unaumia, lakini utafanyaje sasa? So nishukuru sana serikali ya awamu hii kwa ujumla, Mheshimiwa Rais na upande wa bodi ya utalii, nao tuko katika kuhakikisha kwamba katika Wasafi Festival pia inakuwa ni sehemu ya kutangaza utalii wa ndani wa nchi yetu, kwa sababu tunaamini watu wengi wanatufollow, wengi wanafuatilia, na watakuja wasanii wengi wa nje na ndani ya nchi kupitia wao na klipu zinazorushwa za Wasafi Festival, basi zikatangaze nchi yetu na Mheshimiwa Rais na serikali nzima ione kama wa vijana wamefanya jambo katika njia iliyokuwa chanya. Licha ya hivyo pia kama unavyojua mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba tunawasha, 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 lakini siku ya leo pia ningependa niwatangazie rasmi kwamba muda huu radio yetu ya Wasafi FM inasikika hewani kupitia 88.9. Ni frequency fulani hivi laini kwenye gari ukiweka inapatikana. Na muda huu iko live. Nafikiri watu wanatusikiliza majumbani, waliokuwa kwenye TV unaweza ukachuni sasa hivi. Na kukumbusha namba ni 88.9, 88.9 Wasafi FM. Still bado tuna test vyombo, tuna test, lakini tunaamini kabisa mlengo mkuu wa redio hii ni pale ambapo kaka zetu, ndugu zetu, kwa sababu sisi tumekuwa katika sanaa, tumetokea kwenye sanaa, lakini katika sanaa hii tunazozifanya tulifanikiwa kwa kusapotiwa ndugu zetu kwenye media mbalimbali, waandishi wa habari, vyombo, TV, maradio. Tukasema tuna lebo, tunasaidia wasanii na vijana mbalimbali kuajiri, lakini tukipata nafasi tuwe na vyombo vya habari ambavyo na sisi basi tutakuwa mchango katika wanahabari, tukaweza kuwachukua wanahabari wengi katika vyuo na sehemu mbalimbali ambapo hawajapata nafasi, na nao basi tukawapa nafasi. Kwa hiyo Wasafi Radio, Wasafi FM iko hewani kupitia 88.9, na najua kuna watu wengi wana vipaji vya kutangaza, wengi wana vipaji vya UDJ, wasisite wafike ofisini hapa Mbezi walete application zao. Lakini mbali ya hivyo pia kuna kipindi tulikuwa tunafanya presenter search, tukasimamaga Kwa sababu tulitaka tuianzie iingie ndani ya Wasafi Festival. So wakati tunakuja kwenye Wasafi Festival pia tutakuwa tunafanya presenter search. Kuzungumzia katika kuwasha radio ya Wasafi FM ya 88.9. Kama nilivyosema, kama wasanii ambao tunaamini kupitia michango ya wanahabari, radio na TV vilitusaidia sisi tukafika hapa, na tukasema tukianzisha vyombo vya habari basi jukumu letu ni kuwashika na wengine ambao pengine hawajapata nafasi au wanatamani kuwa kama nyinyi wanahabari. Wakati natazama kipindi cha kwetu kinachoruka kwenye Wasafi TV, nikamwona kuna dada mmoja anaitwa dada nani yule? Anaitwa dada nani? Kuna dada mmoja nilimuona kwenye TV anasoma pale DSJ. Anaitwa Jenny. Anaitwa Jenny. Jenny anasoma DSJ pale, mwanahabari, lakini bahati mbaya katika harakati za kimaisha alipataga ajali, kagongwa, mguu wake ukawa na tatizo. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni mlemavu wa mguu, lakini still anasoma pale DSJ. Alafu wakati natazama kile kipindi nikaona kwamba dada yetu yuko katika awamu ya mwisho wa kumaliza, lakini kwa sababu wazazi wake na familia yake imetumia pesa nyingi kwenye kumtibia, kwenye kuhakikisha anafix mguu wake. Kwa hiyo ada yake ya muhula wa mwisho pale chuo DSJ, maskini Mungu hayuko nayo. Kwa dadangu Jeni, kama unanitazama, nitamani sana leo uwepo hapa, lakini kwa bahati mbaya sikujua. Leo wamesema uko njiani. Sisi kama Wasafi Media na kupitia Wasafi Festival pia kama WCB Wasafi tumwambie tu kwamba tunamlipia ada yake ya muhula wake wa mwisho. Lakini ukiacha hivyo pia dadangu Jeni, una nafasi, utapomaliza chuo chako njoo Wasafi Media, tutakupa kazi. Na kama Mheshimiwa Rais anavyoagiza kwamba katika watu unaowapa nafasi ya kazi pia watu wenye ulemavu wanatakiwa wapate nafasi ya kazi. Anasoma DSJ na ni mtangazaji, na naamini ni mtangazaji mzuri, ndio maana mpaka akafika katika mwaka wa mwisho wa kumaliza. Sisi tutamlipia ada yake, lakini licha tu kumlipia tumwekea milango iko wazi, anapomaliza muda wote aje Wasafi Media, tutampa kazi kulingana na weledi wake ulivyo, kama kwenye TV, kwenye radio, tutakuwa tuko naye. Bostale, mimi maneno yameniishia, kama unavyojua sio mzungumzaji sana, ni mwimbaji. Lakini tuahidi watu wa mikoa yote, Wasafi Festival inakuja na inakuja katika mazingira ya kuhakikisha kwamba burudani inakuwa ya kisasa. Nikisema burudani inakuwa ya kisasa namaanisha kwamba mara nyingi tumekuwa tumeona matamasha wenzetu nje, yani ukifika pale stage ilivyo, mara watu wanashuka na kamba, mara watu alafu wanafanya pia na kwenye viwanja. Sasa mimi nasikitika, kwa nini sisi tunashindwa kufanya hivyo? Yaani kwa nini sisi hatuwezi kufanya show ambayo mpaka gari inapanda kwenye stage, yani mtu anashuka na gari ama vibajaji vinapanda. Sasa kupitia Wasafi Festival tumepigana kwa kiwango kikubwa, kwanza stage iwe ya kisasa kweli kweli, ili mtu aje pale apate burudani kweli kweli, msanii anapoingia, anaposhuka, anapoimba, anapoperform, sio kushika suruali. Kwa hiyo watu wa mikoa yote wajiandae, ni zaidi ya burudani, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mikoa mingi sijaenda, mingi sana, na nimewamisi sana, na huu ndio muda sahihi wa sisi kukutana. Kama nilivyowajuza, tarehe 24 mwezi wa 11 tunaanzia pale Mtwara na Ngwanda sijaona. Tarehe 30 tuko Iringa, tarehe 2 tuko Morogoro. Ustare, maneno yanaisha.